Haleluya! Niko na maombi mawili hapa, niko na maombi mawili. Lazima mioyo ya watu imwelekee Bwana. Ombi namba moja, nataka niachilie roho ya wokovu. Biblia inasema hata itakuwa katika siku zile nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Sasa nataka nimimine roho ya wokovu ndani ya watu kokote kule. Wewe unayenitazama ambaye bado hujapata neema ya kuokoka, sio kwamba hujataka kwenda kuabudu, ila roho, yani roho ya kukuvuta kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi haiko juu yako. Lakini zinaweza zikawepo roho za uharibifu kukukamata ili usiokoke. Lakini ni maombi ya kuachilia roho ya wokovu. Ombi namba mbili, roho ya ibada. Lazima mioyo ya watu imgeukie Bwana. Lazima tumaini lako liwe kwa Bwana. Lazima uwe mtu wa ibada. Lazima uwe mtu wa ibada na Mungu. Ni maombi yangu juu yako usiku huu. Roho ya wokovu, roho ya ibada. Baba, katika jina la Yesu. Wako watu wanatamani kuokoka, lakini yako mambo bado yamewashikilia. Achilia nguvu yako ikaribu kila minyororo iliyokamata watu wako, wasipate kuokoka, watu wako wasipate kulikiri jina lako kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi. Katika jina la Yesu, roho ya wokovu naituma, naituma, naituma online wakati huu. Roho ya wokovu, roho ya wokovu, roho ya wokovu naiachilia online, naiachilia online kupitia jina la Yesu, ikapenye kila mahali, ikawe juu ya kila mtu. Roho ya wokovu, roho ya wokovu, roho ya wokovu, roho ya wokovu naiachilia. Namimina roho ya wokovu, naimimina roho ya wokovu kokote, kokote unapolitazama. Kila kitu ambacho kilikamata usipate kumkiri Yesu Kristo, na kila mafundisho yaliyokukamata usipate kumkiri Yesu Kristo. Biblia inasema kila ulimi utakiri kuwa yeye Bwana. Ni wakati wako wa kuokoka wakati huu. Lazima umpokee Yesu Kristo. Hii roho naituma online wakati huu. Lazima, lazima, lazima ikuongoze kwenda kumpokea Yesu Kristo mahali popote. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ombi namba mbili, achilia roho ya ibada. Lazima uwe mtu wa ibada. Lazima uwe mtu wa ibada. Ibada ni mahali ambapo utazungumza na Mungu wako. Ibada ni mahali ambapo utakutana na Mungu wako. Ibada ni mahali ambapo utamweleza Mungu haja zako ambazo unataka Mungu afanye kwenye maisha yako. Ibada ni mahali ambapo utazungumza na Mungu wako. Achilia roho ya ibada ndani yako kupitia jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miguu yako ikakuongoze katika ibada na moyo wako ukawe mwepesi katika ibada. Kila ugumu, kila ugumu ndani ya moyo wako na uondoa kwa jina la Yesu, na uondoa kwa jina la Yesu. Achilia roho ya ibada, roho ya unyenyekevu, roho ya ibada, roho iliyopondeka, roho ya kumcha Mungu ikawe juu yako kupitia jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, maombi haya, maombi haya, maombi haya nimeyaomba kwa jina la Yesu juu ya watu wako walioko online wanitazamao wakati huu. Roho ya wokovu, roho ya wokovu, roho ya wokovu ipenye kila mahali, ipenye kila mahali, ipenye kila mahali, ipenye kila mahali katika jina la Yesu. Roho ya ibada ikajae ndani ya watu kupitia jina la Yesu. Amen.